Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla ameendelea na ziara yake katika wilaya mbalimbali ndani ya mkoa wake, na leo alikuwa Ilala. Ametembelea vituo vya afya ambavyo vinajengwa kupitia fedha za tozo ambazo tayari zilikuwa zimekwisha wasilishwa katika wilaya ya Ilala kuanzia mwezi wa 10, ambapo amekuta baadhi ya miradi haijaendelea au kufikia katika kiwango cha kuridhisha. Hapa RC Makalla anatoa maagizo kwa mkurugenzi wa Ilala kuhakikisha ujenzi wa vituo vya afya na miradi mingine ambayo fedha za tozo zinatakiwa zitumike basi iweze kukamilika kwa wakati.
Wa idara mlioko hapa, waandishi wa habari. La kwanza ni washukuru kwa ratiba ya leo ambayo imetuchukua kutupitisha katika miradi miwili ambayo tumeenda kuikagua. Tumeenda kuona kituo cha afya Segerea, tumeenda kuona kituo cha afya Kipunguni. Hatukuweza kwenda kwenye ujenzi wa sekondari Liwiti. Na niseme tu kwamba baada ya kupitia miradi hii miwili, maelekezo yangu yako pale pale kwamba jiji la Dar es Salaam mjitafakari, mjitathmini, mjipange. Sijaridhishwa na namna ambavyo mmeweza kuchelewa kwenda na wenzenu, kwenda na kasi ya utekelezaji katika ujenzi wa vituo vya afya ambao imetolewa fedha kwa ajili ya kujenga vituo hivyo, na hakuna sababu kubwa. Sababu tunaiona ni urasimu na hasa watu wa kitengo cha manunuzi. We bwana, leo umechomwa na msumari, pole. Sasa wanakukaribisha, we ni mpya nasikia. Usiogope manani hayo wanaokupiga nayo sana. Kwa hiyo usiogope. Ilala ina shida hiyo. Kitengo cha manunuzi lazima ukibadili. Wewe sasa kwa sababu ni mgeni, wanakuzunguka wale uliowaachia wasaidizi wako. Wao wanaelewa biashara ni ile ile iliyokuwepo. Haiwezekani wilaya zote wanafanya vizuri, husikii swala la supplier, wanajenga kwa force account, lakini Ilala msamiati wa supplier, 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 supplier. Supplier anakuaje na kiburi kama nyinyi hamjaweza kucompromise katika kumpata? Kwa sababu mtu mkisha compromise katika kumpata, ndio maana anapata ujeuri huo. Mnaishia kulalamika, supplier huyu katuangusha, supplier huyu katuangusha. Mnao masupplier wangapi? Kwa nini wilaya zingine zisilalamike? Kwa hiyo shida ipo katika kitengo cha manunuzi. Mtu wa kwanza tumemwacha, sasa tunajaribu wa pili. Hizo ni story. Sekondari, wanaojenga sekondari wapo mahali pazuri. Nimeenda Kinondoni, nimeenda Ubungo, wako pazuri. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mstahiki meya, miradi yote ambayo inatekelezwa, fedha zipo. Nimepita kupata picha, lazima msukumo uwepo wa kuhakikisha miradi ile mnapata taarifa za mara kwa mara ili kuikwamua na ifanyike kama ilivyopangwa.